Klabu ya Simba Sports hatimaye leo imewasili jijini Dar es Salaam ikitokea Lusaka, Zambia, ambapo ilikwenda kwa ajili ya kucheza mchezo wake wa marudiano wa Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya Red Arrows. Kwa bahati mbaya mchezo huu ulimalizika kwa Simba Sports kupoteza kwa kufungwa magoli 2-1, lakini Simba walifanikiwa kusonga mbele katika hatua ya makundi kwa ushindi wa jumla wa aggregate ya magoli 4-2. Mara baada ya Simba kurejea nchini, tulipata nafasi ya kuzungumza na kocha wao mkuu Pablo Franco. Alikuwa na nini akizungumza wakati huu ambao ana siku 3 tu kwenda kuvaana na watani wake wa jadi Yanga Africa katika mchezo wa ligi kuu.
We lost the game.
Tulipoteza mchezo, lakini kitu muhimu tumesonga mbele baada ya kufanikiwa kutumia faida ya ushindi wa kwanza nyumbani.
We overcome the eliminatory. That was the most important thing. We managed the advantage we had from the first leg.
Sasa tunaenda kucheza mchezo mgumu na timu ambayo inaongoza michuano hii, Yanga.
And about the next game, as all games, it's going to be very tough.
Zambia tulianza vizuri katika dakika 45 za kwanza, tulitengeneza nafasi mbili za kufunga magoli, lakini hatukufunga na kuruhusu kufungwa magoli.
We are facing the best team so far in the competition. They are in the first position. So if all of the other games were really tough, this was going to be very, even more tough.
Baadaye kipindi cha pili wachezaji wakabadilika na kufunga goli lililotuweka salama na kufuzu hatua inayofuata.
Consistency of the game was not so good, and we see you played and you lose by 2-1. Maybe what was the problem?
I think we started the game good. The first 25 minutes, we controlled the game. We created two chances to score one goal, and with one goal we knew that the eliminatory was done. And after that, it's true that we didn't control, especially the last 15 minutes of the first half, conceding in minute 44. Then we didn't start good the second half, but after that we reorganized ourselves with the players who entered into the field. We scored that goal. So from there till the end, I think the eliminatory was over and we controlled it good. No, I already told you, it's going to be a really tough game, and they are an amazing team with amazing players, same as us.
Kuhusu mchezo ujao dhidi ya Yanga, kama nilivyokuambia, utakuwa ni mchezo mgumu. Watakosa baadhi ya nyota wao kama ilivyo sisi.
We are still growing, and to be honest, I would like to have more time to prepare this game, not just 3 days, and not just after 3 weeks from my arrival.
Hakuna muda mwingi wa kuandaa timu, ni siku 3 tu. Na ukiangalia ni hii wiki ya 3 toka nimewasili. Ningependa kuwa na wachezaji wote katika kikosi, hususan wachezaji muhimu, lakini watakosekana wachezaji kadhaa kama Mugalu na Tadeo.
I would have liked to have all the players in the squad, especially the important players we are missing right now, like Chris Mugalu or Tadeo. But as I said from the beginning, I arrived here. I won't put any excuses, and we will fight and we will try to do the best game as possible and try to fight for the 3 points.
Any word for Simba fans?
Especially, I already said after the match, the support in Zambia was amazing. So thank you as always, and I'm expecting the same support or even bigger support this Saturday, because we are going to need them.